Unabii, sauti ya Mungu kwako. Neema iwe kwako ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa huduma hii ya Madhabahu ya Neema. Kitabu cha Isaya 55:11 kinasema, ndivyo litakavyokuwa neno langu litokalo katika kinywa changu, halitanirudia bure, bali litatimiza mapenzi yangu, nalo litafanikiwa katika mambo yale niliyolituma. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka 2025, katika ibada ya mkesha wa maombi, mtu wa Mungu Nabii J. Musa Meizon alitoa unabii juu ya serikali ya Tanzania. Unabii huu uligusia nafasi za juu katika serikali na kile alichokiona kama uteuzi mpya usio wa kawaida kutokea. Karibu kusikiliza unabii huu.
Hata
Even the country, even our country.
taifa letu. Na nilikuwa naongea na partners wa huduma,
I was speaking to the partners of this ministry and I gave them a certain prophecy.
niliwapa unabii fulani. Niliwaambia hivi kwamba hata nilivyokuwa naomba,
I told them that even as I was praying, because I saw
kwa sababu niliona hata rais wa taifa letu
even the president of our country
akifanya uteuzi mara nyingine,
doing a selection for the second time,
yani anachagua mtu ambaye tayari alishamchagua, alishamteua,
like selecting a person who was already selected.
appointed. Kwa hii inamaanisha kuna mtu ambaye ni kiongozi mkubwa kwenye serikali
This means there is a person who is a great leader in the government,
wa nafasi za juu,
the higher position,
ambaye hao anateuliwa na rais.
who is appointed by the president.
Lakini tunavyokwenda kuna jambo litalosababisha rais ateue mwingine.
But as we move on, there is something that will make the president to appoint another person.
Sifafanui kindani sana kwa sababu ni mambo nyeti.
I'm not going to explain it in deep because these are sensitive stuff. Other things are still coming.
Mtamuona.
Zingatia, unabii huu ni kabla ya matukio ya Oktoba 29, 2025, kabla ya uchaguzi mkuu kufanyika, na ni wazi alizungumzia uteuzi ambao si wa kawaida. Leo tarehe 25 Agosti 2026 tunapata habari za kushangaza kitaifa baada ya ripoti toka kwa makamu wa rais wa Tanzania kusema kwamba anastaafu nafasi yake na kupisha uteuzi kufanyika ili rais apate mtu atakayefaa zaidi. Hili ndilo mtu wa Mungu nabii aliliona, na hii ni wazi kwamba Mungu alimfunulia mtumishi wake jambo hili. Hakika Mungu hatofanya jambo lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii. Ni mimi mtumishi wako Abigail Charity wa Madhabahu ya Neema. Neema iwe kwako, ubarikiwe sana.
Mtazamaji wa Safi Media, leo ikiwa ni Agasti 25, 2026, taarifa ambazo zimetufikia hivi punde ni kutoka kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa namzungumzia Balozi Dr. Emmanuel John Nchimbi, ambapo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram amechapisha barua ambayo inaeleza kwamba ameamua kujiuzulu nafasi hiyo na kustaafu utumishi wa umma na siasa kwa ujumla. Nikinukuu taarifa hiyo ambayo ameandika, Dr. Nchimbi anasema kwamba leo tarehe 25 Agosti 2026 nimemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kumjulisha kuwa nimeamua kustaafu siasa na utumishi wa umma. Hivyo nitajiuzulu nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuzingatia ibara ya 50 kipengele cha pili C ikisomwa kwa pamoja na ibara ya 149 kipengele cha pili ya katiba kuanzia tarehe 4 Septemba 2026. Tarehe 27 Agosti 2025 nilimwahidi Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa nitamsaidia yeye na nchi yetu kwa uwezo wangu wote na kwa uaminifu. Pia nilimhakikishia kuwa siku yoyote akiona anahitaji makamu mwingine wa rais nitaachia nafasi hii. Nimejiridhisha pasipo na shaka kuwa Mheshimiwa Rais anatamani mabadiliko, hivyo nimeamua kutimiza ahadi yangu. Kipekee namshukuru Mheshimiwa Rais na Chama cha Mapinduzi CCM kwa imani yao kwangu. Natumia nafasi hii pia kuwashukuru Watanzania wote kwa ushirikiano mkubwa mlionipa Wakati wote niliokuwa katika utumishi wa umma. Nawahakikishia kuwa nitaendelea kuwa raia mwema wa Tanzania. Akaweka na saini yake hapo Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi, makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, leo tarehe 25 Agosti 2026.